Kwanza mbali ya yote tunashukuru safari yetu imekuwa nzuri, tumefika salama, tumelala, tumeamka mpaka kufika hapa, yote ni uwezo wa Allah. Sisi kama Coastal Union tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho, na wapenzi wetu, washabiki wetu, mtegemee mambo mazuri kutoka kwetu.
Sawa, mwalimu ameshajiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho, na sasa tukaribishe maswali kutoka kwenu wanahabari. Tafadhali sogea hapa karibu ili uweze kusikika. Yes, karibu sana.
Uamini kwamba huu ni ligi, na ligi kila mchezo unakuwa na plani yake. Alafu mara nyingi katika football usicheze mpira kwa kutegemea historia. Kila mwaka una zama zake. Kwa hiyo naamini tumejiandaa vizuri, tutawafurahisha wapenzi wetu.
Sawa, swali
Tutoe historia katika soka, tusicheze na historia. Kila zama zina zama zake. Kama nilivyosema mwanzo, kwanza tulipata muda mrefu kutoka mechi ya Ruvu mpaka hii mechi ya Simba. Kwa hiyo wachezaji wetu tumewaandaa vizuri na tumewajenga saikolojia nzuri katika misingi ya kwamba tunacheza na Simba. Simba timu kubwa, lazima tuiheshimu, lakini pamoja na kuiheshimu katika ukubwa wao, bado pamoja sisi tunahitaji pointi. Kwa hiyo nafikiri tumejiandaa vizuri. Mpira tu hauna adabu, maamuzi dakika 90.
Swali la tatu.
Kwangu hilo mimi sina key player, wachezaji wote ni wachezaji. Tumesajili wachezaji karibia 30, wote tunawategemea. Atakayepata nafasi atacheza. Sina mchezaji wa kumtegemea, wote ni wachezaji tu. Hakuna atakayekosekana, nitakayemhitaji atakuwepo.
Asante mwalimu, na kama kuna swali la
Hapana. Nilishakwambia kwamba kila zama zina zama zake. Benchi la ufundi kubadilika sio katika misingi ya kwamba lazima tuwe tumeshapana. Kila wakati kuna falsafa zake na zikitumika vizuri unapata matokeo.
Sawa, asante.